Hello everyone. First of all, Happy New Year. Happy Chinese Lunar New Year. You see, my name is Zhang Ming, the acting Consul General of the Chinese Consul General in Zanzibar. I'm very happy to be here with all the students to the celebration of the Chinese Lunar New Year. You see, Chinese Lunar New Year is the most important traditional Chinese festival. We call it the Spring Festival in China. Back in China, every family have a very big celebration of this Chinese New Year. No, you see, we have a tradition for the Chinese celebration of the Chinese New Year. Every people, no matter where you are, how far you may be, you have to come back to your home to join your family. It's just like a great family reunion to celebrate this traditional Chinese Spring Festival. Here in Zanzibar, we are very happy to see such a Chinese New Year celebration can be held in Zanzibar. You see, last year, such a kind of functions was held in Zanzibar. This year, here again, we are also celebrating this Chinese New Year, the year of Long or the year of Dragon. We hope next year such kind of functions will be held again, and wish this kind of celebration can be held year by year. You see, this is the only Chinese New Year celebration in Zanzibar. It will enrich the cultural function in Zanzibar, and also it will promote the multiple cultural event in Zanzibar. We know Zanzibar is a place full of multiple culture, multiple sport and music, you see, and the people in Zanzibar are very friendly, very kind. You see, they like sports, they like music, they welcome every people from all over the world, you see. And also, you see the close relations between China and Zanzibar are growing fast. This year will be the 60th anniversary of the diplomatic relations between China and Tanzania. We wish the close ties already existing between China and Zanzibar will be promoted greatly. And wish all the people of Zanzibar happy New Year. Oh yeah, China, oh yeah, Zanzibar.
Leo tupo hapa kwa lengo la kuja kuwasapoti wenzetu ni hawa wa China kutokana na wao kila linalotokezea wana sapoti kubwa na wanatusaidia katika mambo mengi, mfano katika misaada mbalimbali ambayo wanaileta ndani ya chuo chetu, na pia lengo la kuwepo hapa ni kuja kuwasapoti pamoja na kusherekea mwaka wao mpya ambao ni kwa Kichina kidogo jina limenitoka, lakini ni hivyo, ni kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kuwasapoti na pamoja kwa ajili ya kusherekea na michezo mbalimbali ambayo inaonekana hapa watu wameshughulika katika kucheza mambo mbalimbali ikiwemo mchezo wa kwenda kuchora pale hapa kuja kutengeneza ma dragon, na moja ya vitu ambavyo wanavithamini wao ni dragon. Kwa hiyo wameona ni bora ni kuja kuweka mchezo huu ni kama kuendeleza zile mila zao zile. Kwa hiyo unatakiwa uwe na lugha tofauti kutokana na hata sisi tunasomea uandishi wa habari. Sisi unakuta katika ile tasnia yetu ile tunaenda kuhojiana na watu tofauti tofauti. Unaweza kukutana, sio kila siku utakutana na Waswahili wenzako. Kuna baadhi ya siku unaweza kukutana na labda Waingereza ama Wachina. Sasa inakuwa ni kama ni urahisi fulani ushatokezea baada ya kuwa tayari ushajifunza ile lugha. Na kwenye tamaduni hapa ni sawa, tukizijua tamaduni zao pia itatupa urahisi kwa sisi wenyewe waandishi, tunasema hivyo. Itatupa urahisi kutokana na tunaweza tukaenda sehemu labda tukaelewa kwamba hawa mila zao ziko hivi. Inakuwa kidogo ile changamoto inaweza ikaepukika hiyo. Kwa wanafunzi wenzangu naweza kuambia kwamba wajifunze ama kusoma ndio kila kitu. Bila kusoma inakuwa sio kitu, kwa sababu hata ukisema kwamba utaacha kusoma, lakini baadaye hata vile vitu ambavyo utavifanya ni jumla ya kusoma tu. Kwa hiyo kusoma haiachwi, na pia nawapa wito kwa kuja kusoma lugha za Kichina. Wanasema kwamba lugha ya Kichina inafunzwa kwa hawa wanafunzi wa SUZA tu, lakini zipo sehemu ambazo sasa hivi tayari zimejiweka kwa ajili ya kufundisha lugha tofauti tofauti. Mfano kama Zoi pia anasomesha lugha tofauti tofauti ikiwemo na Kichina. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba waje Wajiunge na kusoma vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kujiwekea mtu mwenyewe vitu vyake baadaye, kujiwekea vitu vyake sawa baadaye.